Picha tutawapa mwende mkaichambue vizuri, na wale ambao mlikuwa mnachambua juzi kwamba Yanga walimzunguka mchezaji sijui hawakuongea na timu, ushahidi tumeshawapa hapa. Sisi sio watu wa kukurupuka. Yanga ina viongozi wenye akili kweli kweli wanaojua mpira wa Tanzania. Hatuwezi hata kwa bahati mbaya mchezaji ana mkataba na timu nyingine, Yanga Afrika iende ikamzungukie ongee naye. Taratibu inaelekeza mwenye mkataba fata klabu yake. Tuliwafata Singida Fountain Gate. Taratibu zinaelekeza mchezaji mwenye mkataba ifatwe klabu yake. Tuliwafata na wamekula hela yetu, na tuko tayari popote pale kutoa haya maelezo, popote pale tuko tayari. Watu wasikae wakachafua viongozi wetu kwamba Yanga eti walikuwa hawajui taratibu wakamzungukia mchezaji mwenye mkataba. Hakuna, hakuna. Toka mwezi wa 4 tulikuwa tunatambua mchezaji ana mkataba na uongozi ukazungumza kwanza na klabu. Ruksa ya Yanga kuongea na mchezaji itolewa na klabu baada ya kukota kibunda chetu, ndio ruksa itoka pale. Acheni kuchafua chafua viongozi wa Yanga kwamba wao sijui hakuna. Ukweli ndio huu tumewaambia leo, huu ndio ukweli ambao tulikuwa tumeuweka kwa sababu ya busara ambao waliiomba wenzetu itumike. Huu ndio ukweli. Hatukumzungukia mtu yoyote. Tulifata kile ambacho kanuni taratibu zinaelekeza kwenye mambo ya usajili. Na jambo hili tumesema tuko tayari kwa mtu yoyote, sio hao Fountain Gate, sio hao wanaomiliki mchezaji wala klabu yake ya sasa hivi. Yoyote anayekuja mbele tutaruka naye, kwa sababu ushahidi wote upo hapa, wote tunao na tumeshauwasilisha kwa kamati. Sasa nyie oneni kama siara hivi, oneni kama utani hivi, oneni kama jambo kama endeleeni kumtumia, oneni kama utani hivi. Si unaona kama tunataniana hivi kama msitumie, mnatumia, endeleeni, mtumieni. Nyie mtumieni. Muda wa sisi kutumia mambo yetu ushafika sasa. Naamini wanayanga wamenielewa vizuri, na naamini wanayanga wameelewa vizuri sakata zima hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka tulipofikia mwisho.
TV3, TV3, game on.